Moja Live Africa Media. Bana, leo niko mitaa ya Chang'ombe, Chang'ombe Majaribio. Nimekuja kiwasha kweli kweli kwenye mitaa inaongea. Wewe cha kufanya sasa, endelea kusubscribe. Una subscribe pale inakuwa safi na salama kabisa. Mimi niko vizuri lakini inabidi niwe attention kwenye hii mitaa kweli kweli, maana huku sifa kubwa ni wanakaba mzee. Bana, mimi naitwa Mwanazengwe. Tuanze tu mwanzo mwisho kwenye show. Oya, ulaka nifuate huko nyuma. Dada, habari ya saizi?
Nzuri.
Naitwa Danani.
Mtoto wa Salma.
Dasa. Bana, uko mwaka ngapi hapa Chang'ombe?
Mie watatu.
Mwaka wa tatu. Naona mfulia shemeji.
Eh.
Vipi sifa ya mtaa huu ambacho wewe ukipendi katika mtaa huu wa Chang'ombe?
Mtaa huu kuna majambazi wengi, kwanza sio vibaka wanasumbua sana watu. Usiku hatulali, tunapigiwa nyumba, wenyewe wanavuta mibangi kibao.
Siku mlali.
Yani unapiga mabati nini?
Shughuli ni pevu.
Shughuli ni pevu.
Na hamna nini cha kujivunia labda umbea umbea huku mtaani, maana napo huku swali.
Ya, ombea ombea hapa hamna mtaani.
Mnachanana live.
Achana na live.
Anayezingua hapo hapo.
Anazingua hapo hapo, nampa hapo hapo. Vyake.
Unaitwa Danani?
Toa Dar es Salaam.
Da Salma.
Ila mtaa huu yani kuna umbea mkubwa sana yani mtaa huu.
Naona vyumba vingi hapa. Kimoja shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Mwenye nyumba yupo hapo, naweza kupiga naye story hapa.
Ametoka.
Ah, katoka. Ah, bana. Kwa nini mtaa huu wa Majaribio una gesti nyingi sana? Kwa nini?
Sijui.
Eh? Eh?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Sijui wenyewe walivyoweka, sijuaje.
Nakushukuru Danani bana.
Dar es Salaam.
Da Salma, nakushukuru sana.
Poa.
Haya bana, ngoja tupige story na mama hapa. Mama hapa anapiga piga. Mama unapiga nini? Ubwabwa.
Ndio.
Huu wa sherehe au kuuza?
Wa kuuza biashara.
Sasa mbona unapikia huku? Au ni kwamba kuna watu wanakuja kulia humu ndani?
Hapana, napika alafu natoa hapo nje nafanya biashara.
Ah, mgao upo hapo nje.
Ndio.
Ah. Mazingira safi, watu wanapenda chakula chao vizuri tu.
Ukipika kizuri biashara ndio nzuri.
Sahani shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
1000. Sahani na nini na nini hapo kwenye sahani yake inakuwa na nini na nini?
Maharage mwisho.
Wali maharage. Nyama.
Nyama hakuna.
Nyama hakuna. Biashara ni nzuri tu inaenda.
Inaenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Banani, kipi ambacho mtaa huu unakichukia kweli kweli katika mtaa wako wa Majaribio?
Vibaka ni wengi. Wakabaji sana. Mtu akichelewa kurudi katoka labda dukani saa 2, saa 3 anakabwa, anapokonywa simu. Hilo nalo ni tatizo katika Chang'ombe hii.
Shughuli ni pevu. Ameongea dada Salma pale ameshindwa kunijibu kuhusiana na hili swala, kwa nini Majaribio kumekuwa na gesi nyingi sana.
Majaribio si ndio guest tena majaribio yapi?
Yaani huu mtaa wa Chang'ombe Majaribio kumekuwa na gesti nyingi. Kwa nini?
Guest nyingi zipo kwa sababu na watu wanajenga kwa sababu ni nini? Ni biashara. Inawezekana labda wateja ni wengi.
Mtaa huu wateja ni wengi.
Wengi.
Cha kuambia sasa mtazamaji ambaye anakucheki sasa hivi yuko Dar es Salaam anataka kuja Chang'ombe, anataka kuja sasa kahamia jiji hili la Dodoma, unamshauri ajikinge na kipi ambapo anaingia hapa Chang'ombe?
Ajikinge yani kabla hajafika atizame mazingira Chang'ombe, na pia sisi tunapenda usalama uwepo, na hizo tabia hizo labda yani kuwa vijana ni wengi, ufusika ni mwingi, watu wanabakwa, wanakamatwa, wanabakwa pasipo hiari yao, na magonjwa yamekuwa ni mengi sana.
Yaani kabla hajafika. Magonjwa ni mengi katika huu mtaa.
Ni mengi sana katika huu mtaa.
Bana poleni.
Na wengi wanaishi kwa matumaini haswa.
Wengi wanaishi kwa matumaini.
Kwa hiyo mtu unapokuwa na hayo matatizo usiende kumkaba mtu kwa kumbaka kwa lazima bila nidhaa yake, haiwezekani. Kwa sababu na maana maradhi yamekuwa yanafanyaje, yanaongezeka kila siku.
UBAKAJI ni mwingi
Ni mwingi sana. Mama mtu, yani mama mtu mzima akienda akichelewa kurudi tu kakamatwa kabakwa. Hilo swala litaisha lini?
na magonjwa nayo yanazidi kuendelea.
Na magonjwa ni mengi na swala linaendelea. Inakuwaje hapa Chang'ombe? Basi wafanye nini? Wafanye utatuzi wa hilo tatizo. Vibaka wapungue, kukabwa watu yani mara kwa mara kuishe.
Nakushukuru sana.
Haya, asante.
Hongera, umeongea.
Asante.
Tuanze tu ku direct. Mama, shikamoo.
Marahaba sasa hivi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mama nani?
Mama Halima.
Mama Halima. Una miaka mingapi hapa Chang'ombe?
Na mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Kuanzia 2000 na ngapi kwa hesabu za haraka haraka, 13, 14.
14.
Sasa mama, kwa nini mtaa huu wa Majaribio nimejaribu kuuliza sana, unasema malazi yamekuwa mengi sana kutokana na uhalifu ambao unafanyika mtaa huu. Ni kweli?
Ni kweli.
Nini changamoto kubwa katika huu mtaa wa Majaribio?
Moto huu hapa mtaa huu watu wa hizi, ukianika nguo ukae barabara, ukae nyumbani kama hivi, ziangalie nguo, ukiondoka kidogo kuta zimeanuliwa.
Kumbe hapo umekaa unaangalia nguo.
Na
Ukijaribu kuondoka inakuwaje?
Unakuta zimehama zote.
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 Haijalishi ni quality namna gani, ila ukiondoka kidogo nguo zote hakuna.
Nguo zote hamna.
Mtaa wa Majaribio.
Mtaa wa Majaribio.
Na kingine ambacho changamoto kubwa katika mtaa,
Mtaa huu mkubwa ugonjwa wa UKIMWI.
virusi hivyo. Ngoja nikae vizuri, virusi. Virusi. Inakuwaje sasa maambukizi yanakuwa makubwa hivyo? Ni kwa nini?
Na watu wazima mara na watoto wadogo.
Yaani unamaanisha kwamba wazee wanalala na vijana au vijana wanalala na watu wazima?
Wakina mama na vijana.
Wakina mama mtaa wako wengi kweli kweli walioumia.
Wako wengi sana.
Changamoto moja kubwa hii.
Sana.
Vijana wanapotea.
Vibaya sana.
Bana. Na issue nyingine ambayo inaendelea katika huu mtaa ni nini? Ambayo ni kubwa ukiachana na hizo sasa.
Hapa ni maisha hatarishi.
Tarishi ya namna gani ya mamangu? Mfunguka vizuri. Kuna mtu yupo hapo, yuko sasa hivi Dar es Salaam anakutizama, anataka aje Dodoma Chang'ombe, inakuwaje maisha hatarishi?
Maisha hatarishi, biashara hatuna, maisha magumu, hatuna waume, na watoto wanatutegemea.
Una watoto ngapi?
Na watoto 6.
Watoto 6. Baba yupo.
Baba hayupo.
Oh, pole sana. Mama, shikamoo.
Baba jambo ba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Juma.
Majuma. Unakaa pande zipi?
Nakaa pande hizi hapa.
Ishu kubwa katika mtaa wako ni nini Majuma ambayo inaendelea? Unafiki au uzandiki?
Ishu kubwa. Changamoto maisha magumu sana.
Maisha magumu. Hakuna ambacho kinaendelea kutofautisha na maisha magumu katika huu mtaa wa Majaribio.
Katika mtaa wa Majaribio. Mimi naona ni maisha magumu tu.
Maisha magumu. Kwa nini gesti zimekuwa nyingi katika mtaa wa Chang'ombe Majaribio? Gesti zimekuwa nyingi kweli kweli mama.
Si biashara.
Biashara imekuwa kubwa katika mtaa huu. Na kwa nini mtaa huu imekuwa ni skendo kubwa kwamba watu wazima wanatembea na vijana? Tumejaribu kuzunguka katika huu mtaa, imekuwa ni issue kubwa sana. Eti mama, nimekuna hapo. Nimekuna.
Kwa kweli umenikuna.
Imekuwaje, inakuwaje hiyo issue imekuwa kubwa zaidi katika huu mtaa?
Kwa kweli kaka, hata sielewi, yani nashangaa watu wazima wanatembea na watoto wadogo, watoto waliowazaa wenyewe. Mtu unakuta anatembea na mtoto mdogo, yani sio kimo chake. Kwa hiyo yani ile unakuta mzazi wewe kama mzazi, yani unakuta inauma sana, unakuta mwanao labda unaambiwa anatembea na fulani afu mtu mzima. Kwa hiyo unajikuta yani roho inauma sana, utafanyaje sasa? Na utakavyomwambia mtoto haeleweki. Na mama labda utakavyo wewe unaweza ukamwambia bwana mbona hivi na hivi, anakuambia mtoto wa mwanao, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Akizuka zuka naye. Kwa hiyo unakuta sisi tunakuta yani wazazi tuliozaa watoto wa kiume tumejikuta tuna uchungu sana na watoto wetu. Kwanza maradhi mengi, vijana wanapotea, wamama wanachukulia watoto wetu bado wadogo, wanawaweka ndani.
Vijana wanapotea.
Kwa sielewi, sijui ni riziki zetu ambazo wenyewe ndo wao wamama labda huenda kawa wana hela wanawapa watoto wetu, hatuwezi jua.
Hiyo ndio changamoto kubwa katika huu mtaa.
Changamoto kubwa katika huu mtaa.
Hamna nyingine.
Ingine ndio hivyo maisha magumu, kama unavyoyaona hapa.
Maana changamoto imekuwa kubwa sana mama. Umeshindwa kuielezea Majuma.
Nimeshinda.
Naona unafurahi mama. Nani unaitwa kwanza?
Mama Lama.
Mama Rama. Mtoto mmoja tu Rama.
Mnao wawili tu baba nani uzazi mbovu.
Oh, sasa mbovu. Baba nani? Baba nani?
We baba Yusufu.
Oh. Changamoto kubwa katika mtaa ni ipi?
Changamoto kama hivi tunasuka tunapata 500 500 zinatutosha.
Hamna unafiki na uzandiki katika mtaa huu wa Majaribio Chang'ombe.
Hamna unafiki sana tusema kuna vibaka.
Vibaka. Ukabaji ni mwingi. Ni muda gani mwisho kutalii kwa mwanamke huko mtaani?
Tunatembea tu mpaka usiku hivyo tunapambana.
Mnapambana nao. Dada saizi ushapika nyumbani?
Nzuri. Mm.
Ushamwachia kabisa jamaa pale anakuja kula.
Mm.
Unaitwa mama nani?
Mama Flaviana.
Mama Flaviana.
Eh.
Wewe unajishughulisha nini ukiachana na masuala ya kusuka? Unaona suka ndio ofisini.
Hamna. Mi mwanaharakati.
Mwanaharakati. Unazungumzia swala sasa vijana kuhudumiwa mtaa huu.
Eh?
Vijana kuhudumiwa mtaa huu unazungumziaje?
Kwa kweli mi sina cha kusema. Mm.
Mama, hatujazungumza kuhusiana na swala la vijana kuhudumiwa katika mtaa huu. Mama hapa ameumia kwa kweli. Inaonekana linaumiza hili. Wewe unalizungumziaje?
Sina hata la kuzungumzia, vijana wanahudumiwa, waache wahudumiwe wenyewe ndio wanapenda.
Ni maisha yao.
Si wameyachagua. Waangalie tu.
Haya bwana.
Haya.
Sasa mbona unakimbia? Unaitwa nani?
Naitwa Mosi.
Musi nani?
Mosi Manuel.
Bwana unajishughulisha nini mtaa huu?
Mimi hapa, mimi mwanaharakati tu.
Mwanaharakati. Mwanaharakati wa namna gani? Mwanaharakati kuna watu wanapambana na harakati fulani. Wewe unapambania harakati
Zangu kama vile ninavyopewa kazi naenda kufanya kama kawa.
kazi hipi sasa? Kazi nyingi nasikia mtaa huu mna shughuli nyingi kweli kweli.
Humu kuna shughuli za kujenga, unaona eh? Kuna shughuli fanya biashara hizi ndogo ndogo.
Bana nasikia vijana wengi wa mtaa huu wanalelewa na akina mama. Imekuwa ni issue kubwa sana katika mtaa huu wa Majaribio Chang'ombe. Kwa kweli unalizungumziaje kama kijana sasa?
Kijana kama vijana wanatakiwa wajitahidi, wajitume wa kazi, sio kulelewa. Maisha yenyewe haya imeshakuwa duni. Wanatakiwa kujituma, sio kulelewa.
Bana. Cha kuambia sasa la mwisho.
Cha kuambia ni kuwasisitiza vijana waendelee na moyo ule wa kutafuta kazi na wafanye kazi.
Bana kushukuru mzee. Bwana ongea hapa mama wa mwisho. Naona yuko na mtoto hapa. Manani unaitwa?
Naitwa Mama Salma.
Mama Salma. Kwa kweli unalishukuriaje hili janga ambalo linaendelea?
Tumeshawazoea babangu. Nataka kujituma kikazi zaidi, kwa hiyo nataka kulelewa lelewa na mama watu wazima.
Hayo ndo maisha yao.
Hayo ndo maisha yao.
Na changamoto kubwa ya ubakwaji, mnajaribu kujikinga vipi? Maana nasikia changamoto ni kubwa, nakutana na vibaka usiku vipi?
Kweli kama sio hapo nitakwenda kwenye mashughuli usiku. Unabidi umtafute mtu mwenye bodaboda unayemjua akupeleke huyo huyo akufuate huyo huyo.
Huko vigodoro vingi.
Huko vigodoro sasa vimepigwa pigwa marufuku mwisho saa 6 kamili. Zamani ndio ilikuwa mpaka alfajiri. Siku hizi mwisho saa 6 tu.
Vigodoro huko mwisho saa 6.
Tunamshukuru Magufuli katuelimisha kidogo.
Kwa hiyo imeweza kurahisisha pia uhalifu umekuwa mdogo.
Sana hata maklabu club, labda huko kwenye maklabu club huko.
Lakini huko mtaani mwisho saa 6.
Huko mwisho saa 6 baba.
Kizidi umekamatwa.
Ukizidi umekamatwa.
Lakini mdundiko ambao unapita inaonekana wadada mtaa huu kiukweli manangu, unaweza kunisaidia mdundiko vipi? Watu wanaopokeaje katika mtaa huu wa Chang'ombe?
Tena hapo kwenye mdundiko baba utakuwa umenikuna sababu mwenyewe mmoja wapo.
Wewe mwenyewe mmoja wao.
Ehe, balozi alafu mnafiki hapo sasa baba. Balozi mwenyewe mmoja wapo kwenye mdundiko baba. Sasa tena hapo.
Wewe ni balozi.
Baba.
Bana.
Balozi kijana.
Balozi kijana.
Hapo baba.
Umewahi kuchukua madaraka?
Umeona na umri wangu unaniruhusu miaka 32 si mchezo.
Ah, si mchezo.
Mtoto wa kwanza form 3.
Ah, moto umepamba.
Baba.
Bwana, kwa hiyo ishi kubwa balozi hapa na fly mtazamaji kwamba nimekutana na balozi wa mtaa wa Kitaichi. Hili swala la kina mama, umeshapata malalamiko yote mama ambaye anakuja kumlalamikia mtoto wake kachukuliwa na mama fulani?
Ndio nishawahi kuja kulalamikiwa, lakini tukaenda kwa mwenyekiti wetu kidogo tukasuluhisha akawa yameisha. Tunamshukuru Mungu haijarudia tena hiyo tabia.
Kwa sasa hivi tabia imepungua.
Sasa hivi imepungua.
Kama
Tulikuwa tukisikia Kigoma kilikuwa kinapigwa na watu usiku, tunaenda kukifuata, mwenzangu tunampa mtu madebe ngengenge.
wazi kabisa.
Wazi baba, yani akome kabisa kumkuza mtoto wa mwenzie.
Balozi, itabidi tuje tuipate hiyo show live siku moja. Hiyo ya kidebe.
Nitakupigia simu usijali.
Bwana mtazamaji, tutaifuma live hiyo. Mimi nawashukuru sana kina mama. Asante sana. Tusetu mbele. Bwana mambo vipi mzee?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Washikaji mbona tukimbia?
Da, wanajua askari.
Ah, you askari. Ah, njoo basi mwanangu. Misha vipi mwanangu?
Fresh.
Mshaliwa.
Mimi sijacheza kamari.
Kwa nini?
Sichezaji.
Bwana mzee baba. Unaitwa nani kwa?
Naitwa John.
Haya bwana wewe kamanda kwa. Kwa hizi hapa kwa. Wale washikaji unaonaga wajanja kumbe wanakimbiaga.
Washenzi hawa.
Au umeshawapunua ni?
Hamna. Wenyewe ndo wamekula. Njoni nyie.
Bana, mengi tumejifunza huku mtaani. Huku ni Chang'ombe, uswazi kweli kweli. Na ninavyokuambia hapa natafuta huko nyuma na wale ambao walinikimbia kule kwenye kamali. Endelea kusubscribe YouTube, andika pale Live Africa Media, inakuwa safi kabisa na unapata vipindi vilivyo bora kabisa. Bana, ni follow on Instagram, andika pale Mwanazengwe, unanikamata vizuri kabisa kupata habari kem kem ambazo zinaendelea kwenye mitaa inaongea. Bana, mimi nakimbia. Twenzetu. Next week tukutane tena. Uhalisia wa mtaa huu wa Chang'ombe ni nini ambacho nyinyi kama wewe kama unakichukia katika mtaa huu wa Chang'ombe? Nini ambacho unakichukia?
Yaani katika huu mtaa wa Chang'ombe, yaani ambacho nachokichukia hasa cha kwanza, unakuta senyewe nyumba zingine unakuta kweli hazina mabomba ya maji. Cha pili, kutokana tuna tuseme uhalifu wa Chang'ombe huu.
Uhalifu.
Ehe.
Uhalifu kama upi ambao unazungumzia unaweza ukatokea hapa Chang'ombe mpaka ukaogopa?
Kama vile labda kukabwa kwa watu.
Unataka kuzungumzia ubakaji, watu wanabakwa huku.
Hata ubakaji vile vile upo kwa, unaweza hata kwa mtoto mdogo, mtu mzima,
Lolote linaweza likatokea.
Inaweza ikatokea.
Na kitu gani ambacho unajivunia ukikaa kweli unasema hapa nimekaa Chang'ombe? Unasema kweli hapa mtaa wangu uko vizuri. Kipi ambacho unajivunia?
Ninachojivunia zaidi serikali yetu kama vile ipo makini sana kwa kutulinda sisi.
Sasa cha kumwambia mtu ambaye anakutizama muda huu, cha kumwambia cha mwisho, unamkaribisha katika mtaa wako, ajilinde na kipi anapoingia katika huu mtaa? Ajilinde na kipi hasa?
Anapoingia katika huu mtaa ajilinde kama vile labda akiwa na serikali yake vile, kama serikali yetu tuseme.
Unaitwa nani?
Naitwa Masara.
Masara. Hizo ndio changamoto kubwa kabisa katika mtaa huu.
Changamoto kubwa ndo hizo, labda na zingine ukitaka labda niongezee. Kama hivi soko lilikuwepo hapa limehama, lipo kule, inabidi tunatoka hapa tunaenda kule kununua mahitaji.